Hii kiti ya Murkomen hawezi. This is somebody mature, mtu mature, si mtu wa kukimbizana na warembo. Nataka mtu mature, eh? Ambaye amefanya administration. You know why I support administration? They don't use force. Administration ni watu wa kuongea, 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 eh? Wanasikia pahali iko shida. Wewe Murkomen unakuja kwangu Bahati kunichokoza huko, ati unakuja ati empowerment. Wewe hata sasa unajiharibia jina. Empowerment ya shilingi 2,000. Which empowerment is that? Alafu unaambiwa na mrembo ati wewe unasemaga mrembo na ni shosho. Anakuja kuambia ati hapa kuna shida ya insecurity which I've been talking all the time. Nikapigana mpaka tukapata gari. Anakwambia hii mouse PD yote hii na mouse yes yote mvute. The same time you can announce umevuta, umetransfer 5 OCS from Bahati. 5 umetuletea watu wapya. Hata OCS mmoja ambaye alikuwa amependwa sana anaitwa Rono Bahati. He came here because of the demand of the people. He walks alone. He arrests pombe, anaita askari yake kama ameshikwa kwa sababu anajua siasa yao. Sasa mmepiga Rono. Ati ni rafiki ya Ngunjiri? Mara mkipandikiana na wewe ukiambiwa kitu kama hiyo Murkomen unakimbia, huyu ni wa Gachagua. Kwani Gachagua ni si haina or is a human being? Sasa ukianza mleo unawaambia huyu ni wa Ruto, huyu ni wa Kalonzo, huyu ni wa fulani. Which kind of politics are we doing? We're doing bad politics. Na sisi hatutaki damu kumwagika hapa tena. Hatutaki kufanya makosa ile ikuwa ya 207. We don't want. Na I'm talking this way very tough kwa sababu I'm preaching peace. Na nataka watu wote wakae pamoja. Sasa mkienda kutuletea watu wa Central, wamama hawa wa kuzurura huko. Sasa watu wanakuja, unakuja kufanyia nani kampeni hapa? Kama ni president mnafanyia kampeni, si muende Central, huko ndio imekwama. Muende mkuamulie yeye wapi? Central. Sasa kama kwa Mutai it is two term. Ama si namna hiyo? Kwa Mutai ni two terms. Sasa mnakuja kupiga mpaka wa two terms. Sasa nyinyi ni nani? Itaonekana sasa kama watu wa Central wamekuja kupigana na Wakalenjin wetu hapa. Na hiyo itaanza kuleta dosari ambayo sio mzuri. I think this thing need to be stopped. I'm not sure. Nasikia sijui wamearrest OCS, sijui OSP, OSPD, sijui nani wamearrest, nasikia eh? Sijui wamefika transfer. Hii transfer mtapiga mpaka siku gani? Let me urge you, kama mnajua siasa na mko na wisdom, hiyo OCS mmetoa hapa bila hatia, wengine walikuwa hata hawajakaa mwezi mbili. Can you imagine at OCPD baada ya gari kuja kubwa, Irene na watu yake wanaambia asimame mbele ya gari apigwe picha na gari ile imeletwa. Alipokataa akasema gari ndio hiyo, mpige picha. I'm not a politician. Hakuwa amemaliza mwezi mbili, wametransfer yeye mama huyo. My question is, do you have wisdom? If you have wisdom, hiyo watu mmehamisha bila kuwa na hatia, pahali wanaenda, wanaenda siasa ya serikali ana wanaenda siasa ya opposition, because mmepiga hawa bila sababu yote, so they are going there bitterly. Tena civil servant mmesumbua hao kabisa. Kwanza polisi, transfer hapa, transfer hapa, transfer hapa, transfer huko. Hata ni bahati wale wamekomaa wamezaa watoto. Kama ni wale wajazaa hangapata watoto. Transfer threat usiku na mchana. Wewe Murkomen ndio ulituambia OCS or any askari must stay 3 years in the station. Kama sio fitina, hii mnatoa hata hajamaliza mwezi mbili, mwezi moja. This is politics. Hiyo siasa yenyu inapotezea rais kura. Shoo. Haisaidii. Na itafanya wengi wajiunge kwa sababu ya bitterness. Tunachunguza, tunaangalia. And let me tell you, watu wengi hawasikizi hii mambo sana wa react ya media, ya social media. Ile hatari sana inafanya watu wa react ni kuona na macho. Kuona vile wanafanya na macho, vile wanaua watu na macho, vile wanatesa watu na macho. Hiyo ndio inaguza mwananchi. Alafu mtu arudi akuje pale mbele, ulichaguliwa juzi, you are billionaire. Kufika mbele ya watu naanza kukamata tumbo, eh? Kugusagusa tumbo, kutuonesha tumbo na utajiri ile iko, eh? Baada ya hiyo Wanjiku anaangalia, anaona si huyu tunamjua, si ameiba, si amejenga hii Nakuru, amejenga wapi, amejenga wapi, amejenga.
Mashamba amesukuma mpaka neighbors wote. Utarudi uambie Wanjiku usimame mbele yake that wewe uhubiri, umuhubirie kuiba si mzuri, corruption si mzuri. Let me tell you, if this thing is going to go like this in Nakuru, hii tutapigana naye, na kama serikali haita change what is going on, wajue Nakuru kutakuwa na bloodshed, kwa sababu nobody atakubali kuja kusukumwa. Your Excellency, jioga, wachana na hii wakora yote. Ministry tuwekee mtu amekomaa, weka mtu ya administration, mtu amefanya administration. Na mimi nauliza Oscar Sudi, I respect you very much. Oscar, wacha kuingizwa hii uchafu. There is so much problem pahali huko huko, tunataka ushikanishe watu. Oscar Sudi, shikanisha watu huko. Hii watu watakupakisha matope. Hata nisikia wengine wakiniambia ndio ukitaka Sudi akuja tunapeaga yeye pesa. Kwani Sudi ni mtu akupewa pesa? Nisikia akisema hata yeye problem ya pesa sio hiyo. Kwa nini hawa wanasema ati governor akiita hawa wote na watu wao wanapeaga pesa, mtaharibiwa jina yenu Sudi. Don't enter that. Wewe governor, mimi naona governor wa Embu. Wewe ni one term huko. Deal with your place. You have not sorted out problem of Embu. Wale wengine wanarukaruka. Na tunaona ile bili ilikuwa inapigwa. We did not see you. Neither you vote yes gently ama you vote no gently. Raia wajue pahali iko. Mnajifishia raia namna hii. Mnajifishia raia, mnajifishia. Wengine niwauliza wananiambia, "Oh, tumepewa pesa ya barabara. Tunataka kwanza tukule hii, tutarudi turuke baadaye." Sasa hiyo ni wanasiasa kweli? That is not politician. Be a politician. Like Ngunjiri, kaa kavu. Mimi nimekaa kavu na sikosi kukula na kukunywa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. I urge the people of Nakuru stay with the peace na watu waache kuleta umalaya hapa. Kama ni watu ya Central, kaeni Central, mkae Central. Mkikamatwa na gonorrhea mjue ni ya Central. Sisi tukae hapa, tukikamatwa na gonorrhea tujue ni yetu hapa Rift Valley. We can look for the medicine. Sort out your gonorrhea kwenyu. Bana letea sisi hapa mambo ya gonorrhea tuanze kushindwa ni nani aliambukiza sisi ugonjwa. Na sisi tuwasikia huko kazi yenu ni kutapatapa. Sisi hapa hatutapatapi isipokuwa hiyo mnakuja kusupport. Sitaki kuongea sana, lakini kila mtu akaweke katego kwao. Gonorrhea, weka gonorrhea kwenyu. Bana letea sisi kutaabisha sisi hapa Nakuru. We don't want that. God bless Kenya. I will be very bitter for somebody who is bringing nonsense here. Lakini vijana hii usiku na mchana warali kurukaruka kila pahali. Naye warembo yetu nimeona wengi, hata kama ni mheshimiwa, wale wanaomba viti na wale wako, muache tabia ya kwenda kuweka mini kwa mikutano, mnaweka mini, mnakaa uchi. That's a prostitute. Utafanya kazi na mwili na nini? Siwache nimalize, mimi ndio mwenye aliye nini, ama unataka kuja useme vile anasema? Si utakope ukaliza, utauliza mimi swali. Sasa urudi uangalie. Nyinyi naye wachungaji, there's a problem. Wachungaji, they were given money even that Kuresoi kuleta washiriki wao wote wakuja kwa hiyo mkutano. Mimi nauliza wachungaji, yani unapeleka watu yenyu wa kanisa wakauawe, wakachomwe na mishale. Tena hii siasa imekuja wapi? Na ni Kuresoi ya one term, two term inakujia wapi? Let everybody finish his term kwa njia mzuri. Rais wacha amalize yake, aombe kura. Mutai wacha amalize yake, aombe kura. Tuko tayari kukutana na wao huko mbele, wale wanaomba kura tung'eng'a, lakini let's do peace. Na itakuwa kali sana kwa peace. I will not compromise with anybody ambaye anataka kuincite Nakuru. Hatutaki kurudia 207. Uhuru na Ruto walikaa pamoja na wakatuweka pamoja, tukazungumza. Uhuru na Ruto hapa Ngata na tukakubaliana mambo ya peace. Hiyo peace mlituachia, we still hold that peace na hatutawachilia mpaka tufike pahali Mungu atatufikisha tukiwa na amani. Lakini hiyo vita.